Sisi CHADEMA tumejitoa kuratibu haya maandamano, lakini ni maandamano ya umma, na ndio maana nawashukuru sana wazee wa MBEYA, machifu wa MBEYA, na tunajua hujuma ambazo zimeandaliwa. Mtaitwa kwenye kikao kingine na mkuu wa mkoa akiwa na viongozi wanaoitwa wazee wa mkoa wa MBEYA, watawatangazia eti tarehe 20 wanaenda kukagua miradi ya kimkakati, utekelezaji wa miradi ya kimkakati mkoa wa MBEYA. Eti wanataka wananchi wa MBEYA wabaki kwenye majimbo yao, wasiandamane, wakakague miradi ya kimkakati. Hujuma ambayo ilifanyika Dar es Salaam ikatangazwa siku ya usafi, usafi ambao hatukuuona, na MBEYA wamepanga hujuma za aina hiyo. Kwa mimi ni wasihi tu wananchi wa MBEYA wamwambie mkuu wa mkoa na kamati yake kwamba kama siku zote wameshindwa kufanya hilo, tarehe 20 ni siku ya wanambeya kupeleka kilio chao, kutoa sauti zao, ili sasa wao wapange siku nyingine ya kukagua hiyo miradi yao wanayosema ni ya kimkakati. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, tumewaita ili tuwaalike na ninyi wanahabari wa MBEYA. Tumeshawatangazia njia, karibuni muhabarishe taifa kwamba maandamano yakoje, mkajipange kwenye njia tatu za maandamano. Jeshi la polisi washatuletea barua kwamba wao watakuwa tayari kwa mujibu wa sheria kutuongoza kwenye maandamano hayo. Kwa baada ya kusema hayo, karibuni sana, niko tayari kwa maswali. Swali la ndugu Enoch wa Wasafi, nani ataongoza njia gani? Tuna njia tatu kama nilivyowatangazia. Ratiba ya ni nani, kiongozi gani ataongoza njia gani itajulikana baada ya viongozi kufika MBEYA. Hatuwezi kuitangaza sasa kwa sababu hatujui huko barabarani watakutana na changamoto gani na nini. Kwa hiyo viongozi wote wakuu wa chama, mwenyekiti, makamu mwenyekiti bara, katibu mkuu, manaibu makatibu wakuu, tunawategemea wote wafike MBEYA. Wakichelewa sana ni kesho. Kwa hiyo tutawapangia njia kulingana na walivyofika. Na sio hao tu, wako viongozi wengine wa taasisi mbalimbali ambao wako njiani na wamesema watashirikiana nasi. Wako wengine ni viongozi wa taasisi zao. Dr. Willibrod Slaa ameongea na mimi jana, yuko njiani kuja MBEYA. Wakili Mwabukusi yuko njiani, atafika MBEYA saa 6 saa 7 hapa. Mawakili wetu wa kanda ya Nyasa wanakuja kuja hapa, na viongozi wengine wa taasisi mbalimbali wakiwemo viongozi wa Jukwaa la Katiba watashiriki maandamano yetu na viongozi wengine mbalimbali. Maandamano yetu yataanza saa 1 kamili asubuhi. Sasa yatamalizika saa ngapi hatuwezi kusema kwa sababu hatujui mwendo wa watembeaji utakuwa kiwango gani, lakini yatahitimishwa na mkutano wa hadhara utakaofanyika viwanja vya Ruanda Nzovwe na utamalizika saa 12 kamili jioni. Mpaka sasa viongozi wa kitaifa wameshafika baadhi kwa ajili ya kusimamia maandalizi. Yuko naibu katibu mkuu bara ndugu Benson Kigaila yuko hapa, niko mimi, wako wajumbe wa kamati kuu wameanza kufika tangu jana, na leo tumewatawanya kwenye kata zote 36 za jiji la MBEYA. Tumewatawanya, wengine wataanzia MBEYA vijijini ambako vikao vitafanyika Mbalizi. Wengine walishafika Rungwe jana. Naibu katibu mkuu alianzia maandalizi kwa sababu ametokea Mwanza akapita njia ya Katavi, alianzia kule Rukwa, Sumbawanga, akafanya kikao jana Sumbawanga saa 5 asubuhi, akaja akafanya kikao kingine na viongozi wa hapa Nzovwe, Mlo, na vikao vingine vinaendelea kwa hatua mbalimbali. Kwa hiyo niwakaribishe sana wananchi wa jiji la Mbeya, wananchi wa kanda ya Nyasa, na tuna taarifa mikoa yote imeshajiandaa, wamejipanga vizuri. Mkoa wa Iringa wanakuja, mkoa wa Njombe watakuja, mkoa wa Rukwa wanakuja, na mkoa wa Songwe wanakuja. Kwa hiyo wanaotokea Rukwa, Songwe tutakutana Mbalizi, wanaotokea Iringa, Njombe na majimbo ya jirani ya mkoa wa Mbeya wa barabara hii tutakutana Uyole. Wanaotokea Chunya na njia hiyo tutakutana pale stendi ya Chunya, tutapita njia ya Isanga kwa ajili ya maandamano yetu. Lakini vile vile viongozi wetu wa chama ambao jana walikuwa msibani kule Arusha wameshaanza safari tangu jana usiku. Mwenyekiti wa kanda Mheshimiwa Peter Msigwa yuko barabarani, atafika muda sio mrefu. Viongozi wakuu wa chama waliotokea Dar es Salaam, Mheshimiwa makamu mwenyekiti Tundu Lissu ambaye alikuwa na msiba yuko njiani. Mwenyekiti wa taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe yuko njiani, watafika muda wowote hapa Mbeya, tayari kabisa kuongoza maandamano hayo. Katibu mkuu wa chama John Mnyika yuko njiani, wajumbe wa kamati kuu wako njiani, wanakuja Mbeya tayari kabisa kushirikiana na wananchi wa Mbeya kwa ajili ya maandamano ya amani. Ajenda zetu ni zile zile. Ya kwanza ni kuhusu gharama za maisha kuwa ngumu sana, zimepanda sana. Ajenda ya pili ni kuhusu haki, haki ya kuwa na tume huru ya uchaguzi itakayoweza kutupatia viongozi waliochaguliwa na wananchi, haki ya kupata katiba mpya, haki ya Watanzania kuwa na viongozi ambao watawasikiliza, kwa sababu leo tuko kwenye taifa ambalo viongozi hawatusikilizi. Mmeona bungeni naibu waziri aliahidi umeme, kikwazo kingeisha jana juzi tarehe 16. Spika wa bunge anaongeza muda, anasema mpaka mwezi wa 6. Kwa hiyo nchi hii kukosekana kwa umeme ni jambo ambalo linapangwa, kwa sababu bunge lisingeweza kuazimia kwamba mwezi wa 6 ndio umeme hautakosekana. Wana mipango yao. Ingekuwa ni dharura, wasingejua hiyo dharura inaisha mwezi wa 3, mwezi wa 4, mwezi wa 5, lakini kuweka kikomo cha mwezi wa 6, maana yake umeme wa nchi hii unapangwa uishe lini, upatikane lini, kwa sababu kuna watu na wengine ni viongozi wakubwa wameanzisha biashara ya kuuza majenereta